Sasa mpaka saa hizi jua linazama hivi. Baada ya kwenda kuandaa hospitali na wakati ndio hii ndio mida tena zuri mwanana zuri tulivu, na wakati hata Radio Tanzania unajua kabisa mida hii ikifika unapiga ile shamba ni shamba ni. Lakini nakuona bado unataya tu, sikuelewi, unaenda kushoto unaenda kulia.
Muda wa kufuturu ndo huyo usharudi hapa mapema,
Ndio. Sasa si ndio wakati wa shabiki.
na taarifa zako nimezipata.
Taarifa gani nifahamishe?
Umbea mme yangu uache.
Huyu mwanamke mshenzi, mimi mmeo, mimi naye nani kama mwenzi hapa ndani? Unaanza kuniambia mimi mbe, unapata wapi kiburi cha kuniambia mimi mbe?
Inajulikana kama wewe ndo umenioa. Kwenye ndoa kurekebishana ni jambo la kawaida.
Sasa ndo cha kunirekebisha kitu gani? Nirekebisha nini?
Taarifa zako nimezipata za umbea. Mume wangu umbea acha, na macho kodokodo katika mwezi huu mtukufu acha hayo mambo.
Unatafuta nauli ya kwenu na utaipata. Unatafuta nauli ya kwenu.
Kwa hiyo nisikwambie wewe tena, ukiambia ukweli unapanda juu.
Ngoja Ramadhani iishe. Unatafuta nauli ya kwenu na utaipata. Ngoja Ramadhani iishe. Mambo ya kipuzipuzi sipendi. Nyumba hii nimeijenga mimi, sikuchangiwa na mtu yoyote hapa. Sasa sitaki mtu tena atoke huko kwao Kiembe Mkumbi aje kunipanda vipi kichwani. Sitaki.
Kwa hiyo tena nisikwambie, mimi si mkeo, si ndo maana ya kuoa hiyo, kusaidiana, kurekebishana.
Sasa unaniambia nini hapa? Unaniambia habari za upuzi upuzi hapa. Kapiga futari. Kama kazi ya kufanya huna, chana nguo yako shona.
Futari nishapika. Alafu na ngoja jambo nataka nikwambie.
Sema nakusikia.
Sasa tena sio ninavyokuambia, nimeshakwambia hapa, nimeanza kabisa kwa kupata huo onyo kwamba umbea
Nimekwambia unataka nauli ya kwenu. Sasa kama unataka kuchukua nani, chukua, kama hutaki nani, hutaki uniletea mambo mengi mimi.
ndio hivyo. Mimi saizi najihisi kama ni mjamzito, yaani wiki tangu jana sijisikia hata vizuri.
Sasa kama wewe mjamzito, kitu gani cha ajabu?
Dalili zote.
Wewe si umeolewa?
Ndiyo nimeolewa, ndio maana nimekuanza kabisa nikwambia mume wangu usimwambie mtu.
Sasa
Yaani umbea tu, mambo mengine tunaongea mimi naye familia, mume na mke, yaishia hapa hapa. Tena sio, ya unajua mimba itaonekana kwa sababu inaenda mbele hairudi nyuma. Lakini sasa sio wewe ndio unaanza kutangaza, utampigia rafiki yako sina nyama, utampigia nani?
wewe kwanza kalete hospitali, kwanza kalete hospitali tule.
Sitaki.
Ndugu yangu,
Naam, sina nyama. Na kwanza kwa nini unenepi wewe mshenzi? Nini kinakonda hicho kila kukicha?
ndugu yangu
Ndiyo.
Na mwezi mtukufu atakwenda vizuri.
za hapa, ndio naona mnakaa kidogo na shemeji, mnapiga piga story kidogo.
Alhamdulillah. Nifahamishe.
Asalamu alaykum shemeji.
Rabbeka bwana, shemeji yako nimekaa hapa nikaona sio tena mwezi mtukufu tuliofunga na tunamfundisha fundisha, ananiambia bwana, mume wangu mimi unavyoniona hapa nina mimba sio na siku mbili na siku tatu.
Ndio, ndio
Nikasema afadhali, na ndo wanaume wote na mimi nipate sifa mtaani huko nianze kusifiwa.
wewe,
Naona kidogo dogo kichanga kichanga, na ndo maana anatapika tapika siku mbili hizi, nikasema mshenzi ana mimba, na kweli kaniambia mwenyewe kweli ana mimba.
mashallah
Naona ina wiki.
kweli. Basi sijakaa niseme kwanza mashallah, afu sijakaa yale ya muumba jamvi.
Ndio.
Nafika sehemu sijaongea neno.
Hata
Ndugu yangu ndo nini kwanza kule kwenye mgahawa kwa mantile yule kula miogo ile mingi sana, alafu ukashindwa kuimaliza, umenyofoa nyofoa, kulipa hujalipa ndugu yangu, unaniachia zahma. Mimi ndo nimekupeleka pale uaminifu wote ndugu yangu, usiniguse, usinikonyeze, tafadhali usinikonyeze.
Hebu shemeji, kwenye mgahawa amekula miogo.
Mingi sana afu hajamaliza kadonoa donoa na kulipa hajalipa.
kwanza hapa tumbo linaniuma.
Hebu usijizime data kujiongelesha hapa, tumbo linakuuma.
Tumbo linaniuma. Yaani hapa tumbo linaniuma mimi.
Kisi huko kwenye migahawa kula miogo hiyo vipi? Unakuja hapa sasa anaelekeza nyende mkanda 5,000.
Tumbo linaniuma mimi.
Anaumwa tena.
Mimi na tumbo. Mke.
Kinachokuumisha nini hapo?
Huyu sikiza, mgango.
Unaiacha mimi kaa.
Eh.
Kaa hapa.
Huyu mwezi. Nisikilize. Huyu mwezi mchanga.